Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV Online, kwa sasa ipo katika moja ya majiji makubwa kabisa Tanzania, na jiji hili alimaarufu linaitwa Green City au unaweza ukalisema jiji la Mbeya. Na hapa niliposimama ni sehemu moja maarufu sana Mbeya, inaitwa Kabwe, na moja ya sifa kubwa za mkoa huu wa Mbeya ni mkoa ambao unasifika kwa kuzalisha mazao ya chakula. Hapa Mbeya kunapatikana ndizi kwa wingi, viazi pamoja na mchele wake ambao unasifika kwa harufu nzuri na kunukia. Lakini pamoja na hayo, Mbeya ina sifa nyingine kubwa sana kwamba mkoa huu ukifika, watu wa hapa ni wakarimu na wana upendo, watakupokea vizuri na unaweza ukajihisi huko nyumbani. Hiyo ni sifa moja wapo ya mkoa wa Mbeya. Moja kati ya mambo mengine makubwa sana ambayo yapo katika mkoa wa Mbeya, ya Mbeya inaongoza kwa kuwa na nyumba nyingi sana za ibada. Mpaka sasa inakadiriwa mkoa wa Mbeya ina nyumba 360 ambazo watu wanafanya ibada kupitia madhehebu ya aina mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, Waswahili wana msemo mmoja unasema kwamba hakuna kizuri kisichokosa kasoro. Mbeya imeonekana ni mmoja kati ya majiji ama mikoa Tanzania ambayo pamoja na kuwa na nyumba nyingi sana za ibada, lakini imeonekana mkoa wa Mbeya umekuwa na matukio mengi sana ya ajabu na ya kusikitisha. Global TV Online imeamua kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Mbeya ili kuweza kufahamu undani wa matukio haya na kipi hasa kinapelekea mpaka mkoa huu pamoja na kuwa na nyumba nyingi za ibada, matukio mengi ya ajabu yamekuwa yakitokea katika mkoa huu.
Kwanza nishukuru pia kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia swala la Mbeya kuwa na madhehebu mengi au makanisa mengi au tuseme dini nyingi, alafu ikawa ni sehemu ambayo inatumiwa kwa tuhuma za uchawi, ushirikina. Ni kweli mimi naona ni sahihi, kwa sababu nikaanza kuzungumzia hapo, mimi unajua nasali alafu na hivyo vitu naviona. Nikaanza kuzungumzia matukio ambayo nimeweza kukutana nayo ni mengi sana, kianza na matukio ambayo yameweza kutokea Mbalizi ambapo ninaishi. Wapo watu wamefanya matukio ambayo kwa kweli yani hata kusema mtu unakuwa unaogopa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama tarehe ngapi, ilikuwa ni majira kama saa 8 saa 9 hivi, tuliweza kusikia kelele, na siku ile polisi walikuwa ni wengi sana, waliweza kutupa mabomu. Lakini kwa nini? Kutokana na tabia ya kutuhumu ushirikina. Sio mimi serikali yetu haiamini ushirikina, lakini kwa tunavyozungumzia kwamba mama yule ilionekana kwamba alifiwa na mtoto, lakini hakuamini kama amefiwa, akaenda kufukua katika makaburi. Lakini sio hivyo, hata kati nasoma na niko Mwakaleli, niko form 4, nilikuwa na rafiki yangu sana kipenzi, kaza kutokea tukio la ajabu ambalo kiukweli mpaka leo nikilikumbuka basi nakumbuka mbali sana. Ilikuwa ni siku ambayo tumebakiza kama wiki mbili kwenye mtihani wa form 4. Ghafla tu aliweza kupoteza maisha, na tuhuma ikawa ni ya ushirikina, kwa sababu ulivyoanza kuzungumzia wakadai kwamba yule wamemla, tena wamemla kwenye mti wa maparachichi, na ukiangalia mparachichi kule umekauka upande wa chini, wanakuambia kuna kwa analia, ni kweli umekauka kwa siku moja. Na jamaa tulivyoenda kumcheki, ukimuinua anatoa maji sio na nini, yani vitu vingi. Kwa hiyo ushirikina Mbeya ni mwingi sana sana sana, na dini za uongo ni nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hata kwenye Biblia nadhani pia imeandikwa kuna kizazi ambacho manabii wa uongo watatokea, wachungaji wa uongo watatokea, pia mitume wa uongo watatokea. Kwa hiyo uchawi na ushirikina Mbeya ni mwingi, ni mwingi sana sana sana.
Yaani ndo kitu ambacho kinatushangaza sana watu wa Mbeya. Ni kwa sababu gani matukio yanakuwepo mengi mengi mengi, wakati ukiangalia ni mkoa wenye makanisa mengi, mpaka tunatilia shaka hayo makanisa. Je, yana ukweli ndani yake? Sababu ukiangalia kanisa kila mtaa unaopita kanisa, lakini ukiangalia kanisa penye makanisa zaidi ya 10 ndo matukio yanatokea mengi. Mara ukiangalia mchungaji yule anashirikishwa na masuala ya uchawi, kwamba ana uchawi ndo anaponya waumini. Ukiangalia matajiri kwamba mtu ana jengo, mtu ana viwanda na nini, yani mtu ambaye mwenye jina kubwa, yani ukimwangalia hususan katika hii jiji letu la Mbeya, unakuta yani lazima hayupo mtu anakuwa na jina kubwa alafu ni mtu safi. Mtu ana jina kubwa lazima tu utasikia kwamba huyo mara ana mtoto ndani chizi amemharibu mwenyewe. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinatushangaza, tunapata na wasiwasi na jiji letu la Mbeya, hatuelewi umuhimu wa makanisa. Ndio maana ukiangalia mtu anafungua bucha, amepiga nondo sijui mtu yani ni swala la kishirikina. Mabango mengi sana yanahusisha kuna mganga sijui anatoa pesa katika jiji hili la Mbeya. Kwa hapo tunapata wasiwasi kidogo na makanisa yaliyopo hapo. Tunaona hayapo sahihi yani.
Ninachoamini ni kwamba kama mnavyouliza kwamba habari ya matukio watu kuwa na pesa ambazo sio za halali, inawezekana.
Na mbali na hilo, kuhusu habari ya wingi wa makanisa, kila palipo na makanisa mengi na shetani ndipo anapojiinua sana. Kwa haya ni lazima yataendelea kuwepo na yataendelea kutokea, kwa sababu hawezi kuacha yani shetani anatafuta watu ambao wapo kwa Mungu kuwaleta kwenye hali ya kibinadamu ya kawaida. Sasa kwa kuwa Mbeya hii yetu imekuwa na makanisa mengi sana, ni kweli, na kila pande makanisa yapo, lakini maarifu na maasi ndio yamekuwa ni mengi, yameongezeka kwa kasi sana. Hii yote ni kwa sababu ya shetani kutaka kuwageuza watu wa Mungu kuwapeleka kwenye himaya iliyo mbaya.
Mbeya ina makanisa mengi, alafu bado pia vile vile bado ushirikina ni wa kutosha, na watu vile vile wanatumia pesa ya damu tunaita sisi. Pesa ya damu siku zote na yaani kwa kawaida sio Mbeya tu, yani hata sehemu zingine, lakini Mbeya ndio kwa sababu kuna makanisa mengi, tuzungumzie Mbeya kwanza yani. Mbeya inaeleweka yani wadosi, yani matajiri wengi ndio hivyo, lazima wachinje. Matajiri wengi lazima wapite wafanye biashara haramu, lakini kwa njia ya uchawi bado. Yaani uchawi ni kama kawaida, japo kuna makanisa mengi ndio hivyo yani, lakini pesa, mimi ninachoamini pesa kama pesa, ukitaka kumiliki pesa nyingi, hauwezi kumiliki pesa nyingi bila nani yani. Huwezi kumiliki pesa nyingi bila kuloga yani. Hiyo inaeleweka hiyo. Lazima utumie ndumba kidogo ili umiliki pesa mingi.
Inasemekana hivyo tu kulingana na imani tu za watu. Hizo ni imani tu za watu. Watu naamini hivyo, lakini je, hivi kesho mimi nikifiwa na mwanangu kesho, au mtu fulani akifiwa na mwanae kesho, afu kesho Mungu akawa ndio ilikuwa siku ya Mungu kumtunikia vitu ambavyo yeye Mungu alikuwa amepanga kumpa kwa wakati huo, utasema ni ushirikina na wenyewe?
Ndio kama vile tunasikia kuna watu wanasema si kasukume kamoja kawalee wenzake. Hamna, yani hiyo kauli maana yake kubwa ni kwamba yani una vitoto labda una watoto tutatu, unakaua kamoja kanayo kanalea wenzake wawili. Hiyo hapo Mbeya inasemekana kwamba Mbeya hiyo ipo.
Mimi naitwa Sara Mwita, mkazi wa Soweto, nafanya biashara ya mitumba. Kweli Mbeya kuna makanisa na mimi nasali, mimi ni Mkristo. Siamini hicho kitu kama kuna watu wanapata pesa kwa njia za kishirikina.
Yani ukweli unadhihirika hivyo kwa sababu ukiangalia ndo kama hivyo, unakuta tajiri, unaambiwa tajiri mtu ana magari zaidi ya 20, ana majengo ya majumba ya sanaa nini, lakini unakuta mtu ni mchafu anatembea kwa mguu. Ukiangalia mambo yake unaambiwa ana mtoto chizi tayari aishamchukua akili. Kwa hiyo kitu inadhihirisha kwamba kweli hicho kitu kipo.
Kuhusu hili swala la makanisa mengi, mimi sioni tatizo la kuwa na makanisa mengi, lakini ninachoamini, naamini kwamba ni sasa hivi inawezekana imani zimekuwa ni nyingi sana kulingana na watu jinsi ambavyo yani wanajaribu kufanya, lakini mimi ninavyoamini, naamini wingi wa makanisa mengi yani hauchangii watu kuwa na matendo mabaya.
Mimi hilo nakubaliana nalo sababu Jumapili moja wakati nipo kanisani tuliweza kupata nafasi ya mtu ambaye alituhubiria na kuzungumza jinsi ambavyo alipata pesa, na alizungumza kiukweli na uhalisia, na alituonyesha vitu vikubwa ambavyo tukuvitegemea. Kwa hiyo hilo swala lipo, yani usiku wanaomiliki pesa za hizi za manyoka na nini ni wengi, ni wengi sana, wapo wengi, maana uwezo, lakini wapo wengi, na hata unapokuwa unaangalia unakuta mtu kimuonekano unasema leo upo naye sasa hivi, alafu kesho ghafla tu unaona kitu fulani, alafu sijui ana maendeleo ya kupitiliza na kitu fulani na vitu fulani ghafla ghafla tu, tena vitu ambavyo kwa kumiliki kwake vinahitaji muda mrefu kama miaka 3 hujamiliki hicho kitu, lakini mwenzako amekimiliki kwa muda wa siku moja. Kwa hiyo ni nadhani ni viko vitu.
Hivi ushamwona mtu fulani mwenye pesa anafanya starehe unazozifanya wewe? Unamjibu unasema hapana. Hivi kwa mfano ukimwona labda mtu fulani moja mbili tatu, umeona yule anatumilia magari, lakini umeona anatumia pesa kama unavyofanya wewe? Hapana. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba katika sehemu ya utafutaji watu wengi sana tunashindwa kutunza pesa. Ndio maana tunashindwa kumiliki pesa watu wengi. Mimi namiliki mtaji wa 200,000. Leo hii nataka niende klabu au bar nikatumie pesa labda 180,000. Je, hiyo ina uwiano ambao ni ukweli? Mimi kama ninamiliki mtaji wa shilingi 200,000, naenda klabu natumia 180,000. Je, katika hali ya utafutaji, je, ndivyo inavyotakiwa katika hali ya matumizi? Kwa hiyo sometimes unakuta kwamba kipato jinsi tunatakiwa tusiwe washamba wa pesa, ndio tunaweza tukamiliki pesa. Pesa mtu unatakiwa kuitafuta, ndio hapo sometimes unakuta mtu anakuambia wewe mchawi, lakini utafutaji wa pesa unakushangaa mtu unatafuta kwa shida, unajitahidi kuitunza pesa, kesho anakuja na kuita mchawi.
Hiyo inaeleweka, ni ndio kama matajiri wengi baa anakaa mpaka saa 8 usiku. Hiyo inafahamika mjomba. Yaani hiyo hapo inaeleweka sana tu. Inaeleweka kutoka hapo labda nikienda labda kalale makaburini, inaeleweka labda kutoka hapo enda kalale bafuni, yani hivyo yani pesa imeingiza masuala mengi sana ya kishirikina.
Katika changamoto za maisha, mimi mwenyewe pia nimepitia changamoto za maisha. Umeelewa? Unajua bwana, haya mambo yapo duniani. Unashaelewa? Unasema hebu na mimi kwanza kwa nafasi fulani, hebu nijaribu kuangalia labda hivi hivi inawezekana. Wewe tunasemaga. Wewe unaamini kwa sababu watu wanafanya nini? Wanasemaga. Uwiano wangu wa biashara ni kwamba nitapata faida 30,000 kila siku. Tamaa zangu zitanipeleka sehemu fulani, kwamba ngoja niende sehemu fulani labda nitapata zaidi. Unaelewa? Lakini ukienda sehemu ambayo unaamini kabisa kama hii ni sehemu ambayo unaiamini kwamba wamesema watu kama ni 1 2 3, unashangaa 30,000 unaipataga ile, unapata hiyo hiyo, afu unaamini kwa imani ile ile kwamba ni kitu fulani kimenisaidia, wakati kila siku ukifanya biashara zako unapata kile kile kitu. Zaidi zaidi utaambiwa kwamba wewe usiwe unakula wali na nyama. Kila siku wewe unakula ugali na maharage. Unabaniwa nini? Zile bajeti zako. Lakini kila siku hakikisha unafanya kazi, unahangaika, unajituma. Kila siku hakikisha unapata pesa. Usipopata pesa umekosea masharti. Umeelewa? Mkeo kila siku huwa unampa shilingi 2000 za matumizi.
Historia ambayo naijua ni kwamba hapa mjini mpakani Tunduma kulikopo nyuma hapo kulikopo na taratibu za, kwa mfano mtu alikopo anaweka kuku, sawa, ile kuku anaiwekea mahindi. Kwa hiyo mtu anaenda kwa mtaalamu ambaye akishampa masharti ya kuwekea mahindi kuku, hiyo kuku inatakiwa idonoe mahindi. Kwa hiyo kama itadonoa mahindi mengi, sawa, wewe ndio uhai wako wa kuishi hiyo miaka kulingana na wingi wa nini ya hayo mahindi. Lakini endapo kama kuku ikidonoa mwindi mmoja, basi wewe maisha yako utakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo hali ilikuwapo ni hali ambayo ilitawala sana kwa hapa mjini, pia hata hapo mpakani hapo. Kwa asilimia nyingi watu wengi sana walikuwa wanatumia sana hela za manyoka.
Naweza nikasema kwamba katika mji wetu wa Mbeya ni sahihi kuna makanisa mengi sana, makanisa mengi sana, lakini pia kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea hapa. Kibibilia tunasema kwamba palipo Mungu shetani yupo karibu pia kwa ajili ya kutesti imani za wale watu. Ni kweli kuna utajiri, watu wanapata utajiri kwa njia ambazo sio halali, kwa kusikia inasadikika hivyo kwamba kuna watu wanaweza kaenda sehemu kutokana labda na ugumu wa maisha wa vijana, wanafikiria kwamba ni jinsi gani kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo inafika wakati wanajiingiza kufanya vitu ambavyo sio halali, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanapewa hela ambazo kidogo zinakuwa na masharti magumu. Unakuta mtu labda amepewa utajiri kwa miaka kadhaa, miaka mitano, miaka mingapi, anakuja kupotea, aidha mali zake zinapotea. Tunasikia hivyo, lakini kwa mimi binafsi sija prove kwamba huyu ndiye amefanya hivyo. Ni romance ambayo tunasikia kwenye maredio na katika story za watu mtaani. Lakini kwa kitu kama hiki binafsi kukizungumzia, naweza kusema kwamba sio kizuri, kwa sababu unapokuwa unapata utajiri wa hivyo hauwezi kufahamu madhara yake ni yapi. Sina experience kubwa na ushirikina kwamba upo, lakini kutokana na story ambazo tunazisikia mtaani kwamba upo, unaweza ukaamini kwamba upo. Sasa kwa vijana ambao wanafanya kitu kama hicho kwa namna nyingine, wanaweza kuwa wanahatarisha jamii yake, kwa sababu kuna madhara mengine anaweza asiyapate yeye kwa wakati huo, sawa, wakaja kuwapata watu wengine, aidha watoto wake au watu wengine wanaomzunguka. Njia sahihi ya kujikwamua na umaskini, ninaamini kwamba ni kufikiria na kufanya kazi kwa bidii.
Sidhani kama kuna connection ya kuwa na makanisa mengi na issue za ushirikina, kwa sababu Biblia inasema nyakati za mwisho, siku za mwisho zinapokuwa zinafika, kunakuwa na dalili nyingi. Kuna vita kila sehemu, watu kupendana wao kwa wao, kutakuwa na dhiki kuu, lakini pia kuna manabii wa uongo watatokea. Kwa hiyo sidhani kama kila kanisa ambalo limeanzishwa basi hilo kanisa ni mtu ambaye ana mtumishi wa Mungu ambaye yuko pale kwa ajili ya huduma ile, sidhani kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunaambiwa nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo na neno la Mungu linasema pia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ni issue ya mtu tu kujua na kukaa katika neno, kulisoma neno la Mungu na kulijua vizuri na kujua. Na ukisoma neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unaweza ukatambua majira, ukatambua na nyakati na ukajua, kwa sababu mtumishi wa Mungu akiwa ni mtumishi wa Mungu kweli aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, anaweza ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako unaweza ukaonyeshwa na ukamuona kwamba huyu ni Mungu kweli, ni Mungu kweli amemshusha na ameitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini kama ni fake au watumishi ambao ni fake pia inaonekana. Kwa hiyo ni namna mtu ambao unaweza kukaa chini ya neno, ukajifunza neno la Mungu na ukautafuta uso wa Mungu mwenyewe. Kwa issue ya kufanikiwa kuna falme mbili ambazo zinaweza kukufanikisha. Ulimwengu mzima unaongozwa na falme mbili. Kuna ufalme ambao ni wa Mungu mwenyewe, ambao Mungu mwenyewe ndio controller wa hiyo falme, na kuna ufalme wa Ibilisi.
Kama ambavyo Mungu anaweza, Mungu ni mweza wa yote, yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Shetani naye anaweza akafanya vitu vyake, lakini anavyofanya yeye ni photocopy ya kile cha Mungu. Kwa kuna namna ya mauzauza ambayo anaweza akafanyika.
Kwa wito wangu bwana, pesa zipo tu, kwa sababu hata ukimuua mtoto wako, ukimuua mamako, pesa utapata tu. Kwa hiyo ni vema utafute pesa katika njia halali ili uwe huru, kwa sababu hao hao watu unaambiwa mtu amefanya matukio ya kishirikina, lakini bado unaambiwa analala bafuni, ana hela nyingi, ana milioni za kutosha, lakini mara analala bafuni, mara halali kitandani. Kwa hiyo ni vema tu utafute hela yako ndogo, shilingi 2000, lala kitandani tu ulizike na maisha.